Sio kuvalishwa taji ya miiba. Yesu wewe, Yesu, kama sio kutemewa mate kwako Yesu, heshima yangu ningeipata wapi? Kama sikuvuliwa nguo kwako Yesu, alivuliwa nguo ili sisi tuvikwe. Kama sikuchomwa mkuki ubavuni mwako, kama sio mateso ya msalaba, nani angetuthamini? Umejawa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Umejawa na rehema, wewe ni Mungu. Endelea kumwadhimisha Yesu kwa maneno yako tu.
Wapi mimi? Hivi kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi? Wewe umejawa na rehema na neema tele. Yesu umejawa na rehema na neema tele. Oh Baba, mimi ninakuabudu.
Kutukuza, tunakutukuza, tutakutukuza, tutakutukuza. Takatifu, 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 Mungu mwenye nguvu, sifa hizi ni zako Bwana, zifike milele kwako, utukuzwe. Asante kwa kuponya, asante kwa kubariki, asante kwa kutakasa, asante kwa kuponya, asante kwa kuinua, asante kwa kutenda, asante kwa uaminifu wako, asante kwa jeshi la malaika wako, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante Yesu kwa huruma zako, asante Yesu kwa ajili ya rehema zako. Utukufu ni wako na nguvu na uwezo na mamlaka na mamlaka. Asante Baba, tubariki tena, tufundishe neno lako, tufunulie na maandiko matakatifu katika saa ingine njema. Asante Mwokozi, tawala yote kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ponyaji endelea, malaika wa ponyaji endelea, malaika endelea, nguvu zako zizunguke pande zote, pande zote, pande zote. Utukufu wote ni wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Utukufu ni wake Bwana na nguvu na uwezo. Haleluya, haleluya. Sema amina tena ya kutosha. Jina la Yesu litukuzwe. Karibu sana katika muda mzuri tena wa chakula cha roho. Mwambie jirani yako, karibu muda mzuri wa chakula cha roho. Mwambie usipitwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi ya kipekee leo, na mchana tuliomba na tuliona namna Mungu alihudumia watu wake, alivyoponya, alivyotenda. Basi waliokuwepo ni shuhuda. Ng'ang'ana sana utulie ili mpaka mwisho wa yale maombi ambayo tutafanya kwa ajili ya wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma hii nikukumbushe iko kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe ukishaingia. Ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Sema amen. Haleluya sana. Haleluya. Ukisikia kuketi unaweza ukaketi upate neno la Mungu. Na niombe tena basi tusikae hivi, ni vizuri tukakaa upande mmoja kimadhabahu ilivyo, ili tupate kusikia. Mungu akubariki sana kwa kutii na kwa kusikia na kwa kutekeleza hilo, na Bwana Yesu aendelee kukutunza, kukubariki sana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Ukisema amina usiseme ya kinyonge, sema ya nguvu. Haleluya. Amen, amen, amen. Karibu sana. Ninakusubiri uweze kutulia, nisome sasa maandiko ya matakatifu, alafu tupate kuingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nasimama kinyume na kuziangusha na kuzipindua zile roho zote za mashirikiano na masaidiano, mapepo waliotumwa kuleta masaidiano, mashirikiano, maroho yote ya giza walioachiliwa na ufalme wa shetani, ninawaamuru saa hii kwa jina la Yesu kutoweshwa kabisa na kuharibiwa, na wanyamazishwe kimya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya nguvu ya masaidiano kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ninawavuruga ufahamu na uwezo wao katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana utawale yote na umiliki yote sasa katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako. Malaika wa Bwana zunguka pande zote kwa jina la Yesu, amina. Haleluya. Kumbuka kusema amina ya nguvu. Ninasoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, naanzia mstari wa kwanza.
Hasa tutaanzia kuona ule wa 4 na kuendelea, lakini ngoja nianzie mstari ule wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Jitahidi usikie neno la Mungu. Nirudie kuambia kwamba kwenye eneo la kusikiliza neno ndipo shetani hupambana kuvuruga watu wasisikie neno. Na ukilikosa neno la Mungu umekosa kitu cha msingi mno mno, umekosa silaha ya kumpiga shetani. Sasa kama una silaha ya kumpiga shetani, basi shetani atakuchezea, atavuruga maisha yako. Hakikisha unapokea maandiko matakatifu, neno la Mungu, sauti ya Mungu. Haleluya. Ninasoma. Anasema hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Mstari wa 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, naishia hapo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sema amina ya nguvu tena. Haleluya. Atukuzwe Bwana. Ni mapenzi ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu Baba Muumba kwamba wewe we mtoto wake. Mapenzi yake na makusudi yake ni sisi kuwa watoto wake na yeye kuwa baba yetu. Kuna watu wanaongea ongea mahali, basi tulia, sikie neno la Mungu. Na ndio sababu nikakwambia shetani hufanya mbinu sana ili watu waendelee kusema na kuelewa kwamba Yesu si mwana wa Mungu au kwamba Mungu hakuzaa. Hatusemi kwamba Mungu alizaa kama tunavyozaa wanadamu. Kwa hiyo ukisikia sisi mwenyewe anatufanya kuwa wana, sasa ni mpango wa Mungu. Nisimamie tu hapo, nikwambie ni mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, wewe uwe mtoto wake, sisi tuwe watoto wake. Ndio mpango wa Mungu. Mawazo ya Mungu na hekima ya kwake ni kutufanya sisi tuitwe watoto wa Mungu, ni kutufanya sisi tuitwe wana wa Mungu, tuitwe wateule wake. Ndio mpango wake na kusudi lake. Nikwambie tena, ni mpango wa shetani na hila zake na mbinu zake kwamba watu waitwe watoto wa shetani, waitwe wa ibilisi, watenda dhambi. Huo ndio mpango wa shetani. Lakini mpango wa Mungu ni sisi kuitwa watoto wake, watakatifu wake, waliopendwa naye, waliochaguliwa naye, tumtumikie siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Hayo ndiyo mawazo, hilo ndilo kusudi alilonalo Bwana wetu Yesu Kristo, alilonalo muumba wetu, ndilo kusudi alilonalo. Ndipo anasema tazama ni pendo la namna gani ambalo tumepewa tuitwe watoto wa Mungu. Mungu anataka watu wa dunia wote wafahamu, wajue na wawe watoto wake, wawe watoto wake, wawe watoto wake, na yeye ni Baba. Haleluya! Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe watoto wake, ni pendo aliloliachilia katika msalaba, tuitwe watoto wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo, ni pendo, ni mpango, ni kusudi la Mungu, yaani ndio furaha yake kuonekana sisi tu watoto wake tunamtumikia yeye, wala hatutumikii kingine wala vingine, ila tunamtumikia yeye siku zote za maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 3 anasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa, hujisafisha, hujitenga na dhambi, hujitenga na dunia, kwa sababu Mungu anayetuita watoto wake ni mtakatifu. Mwenye matumaini. Wangapi wana matumaini ya kuingia mbinguni? Wangapi wana imani ya kuingia mbinguni? Haleluya, haleluya. Wenye matumaini hayo, wenye imani hiyo, wanajitenga na dunia, wanajiweka mbali na dhambi, wanajiweka mbali na uchafu, wanatengwa mbali na uchafu, uchafu wa dhambi, uchafu wa uovu wa dunia, mabaya yote ya dunia. Wametengwa, wamejitenga, wanajitakasa, wanajiachanisha na dunia na uovu na matendo ya uovu ya yule shetani ibilisi mlaaniwa. Mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kila atendaye dhambi afanya uasi. Hiyo ndio habari. Mwambie jirani yako habari ni hiyo. Mwambie habari ni hiyo. Hakuna ubishi. Atendaye dhambi afanya uasi. Na Biblia inasema kila anayetenda dhambi ni wa shetani, ni wa ibilisi, ni wa shetani. Yeyote anayetenda dhambi, Biblia imeshapitisha, muhuri umeshagongwa, ni wa shetani. Akitaka yafutu hayo, mkataba uishe, lazima achague sasa kumrudia Bwana Yesu awe mwokozi wake, awe Bwana wake, aoshe kabisa, atakaswe, kwa sababu Yesu alikuja dhambi ziondolewe, uovu uondolewe, watu watakaswe, wawe watu wasafi, watakatifu, wana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema afanyaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni nini? Haleluya. Dhambi ni nini? Ni uasi. Uasi ni nini? Hapo sasa, dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uasi ni kumwacha Mungu aliyekuumba ukaitumikia miungu, yaani uchawi, ufrimason, ile miungu, kwenda kwenye ibada za masanamu. Yaani kanisani upo, lakini kwenye ibada za kimiungu miungu zile zipo upo, ibada zile za kuvaa manguo meusi na mekundu, unaenda kwenye miti mikubwa, kwenye mawe makubwa. Ukienda huko wewe ni muasi. Sema muasi. Upende usipende, wewe ni muasi. Upende usipende, unaitwa wa shetani. Imeisha hiyo. Haleluya, haleluya. Ndivyo Biblia inaniambia, ndivyo inakwambia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaitwa Mkristo huwezi kujichanganya changanya na ibada za sanamu na ibada za miungu tena, unaitwa muasi. Maana uasi ni kumwacha muumba wako na kuifuata miungu. Hapo wewe ni muasi. Kuitwa muasi, uasi ni kumwacha Yesu wako Bwana wako na kwenda kwenye mabwana wengine kufanya uovu, kufanya uchafu, najisi. Wewe ni muasi. Hata wasiookoka, hata wasio wa Kristo wameumbwa na Mungu wamtumikie Mungu, sio kitu kingine. Kwa hiyo kama na wenyewe wamwabudu Mungu katika roho na kweli, na wenyewe ni waasi, ni waasi, na tena unaitwa ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupeleke mahali kidogo. Hebu angalia Waefeso. Angalia Waefeso sura ile ya, hebu angalia kwenye Waefeso kidogo, sura ya pili. Waefeso sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kumbe ukifanya dhambi wewe ni mfu, umekufa, unatembea lakini ni maiti.
Yaani kiroho umekufa, ila tu unatembea kwa sababu basi siku hazijakaribia, hazijafika. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu. Kuifuata kawaida ya ulimwengu. Alafu anasema kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Katika wana wa kuasi. Kuna wana wa kuasi. Yaani ni wana lakini ni waasi. Manake wako kanisani lakini wako kwenye Kalumanzira, wako kwenye dogori, wako kwenye sijui kitu gani, wako kwenye chang'aa, wako kule kwenye vilabu vya pombe, wako kule kwenye kupiga vitu vya ajabu ajabu, kwenye miti mikubwa na mawe makubwa, wako huko tena, wameenda huko. Haya, mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika yayo, kati yao, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Tukawa watoto waliokasirikiwa. Anasema zamani, zamani ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Hapo ametaja kufuata mapenzi ya mwili. Huyu mtu anaitwa ametenda dhambi, kufuata mapenzi ya mwili. Mchana niliyosema neno moja lilikuja tu, si lilitoka wapi? Ni Roho wa Bwana anajua. Akasema habari ya kutekenywa tekenywa mwili. Watu wanatekenywa. Dhambi ina kazi ya kutekenya tekenya tekenya mwili. Inatekenya tekenya mwili, inausukuma sukuma mwili, inalazimisha lazimisha mwili. Dhambi, mwili wenyewe, mwili unapenda kufanya uovu, mwili unapenda kufanya dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Anasema kufuata mapenzi ya mwili ndio unaenda kwenye uasi huko. Badala ya kufuata mapenzi ya Mungu, badala ya kufanya cha Bwana Yesu, unafanya cha kwako, unafanya cha dunia, unafanya cha mwili. Ukifanya cha mwili, maana yake wewe unaitwa mwasi, wewe ni mdhambi, umeasi, umetimiza mapenzi ya mwili, tayari umekuwa mfu kiroho. Umeelewa? Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukiyafanya mapenzi ya mwili, hapo tunaingia kwenye uasi, tunaitwa waasi, tunakuwa tunaitwa waovu, tumebadilika kwa sababu hatukuwekwa tuyatende mapenzi ya mwili, hatukuwekwa tuyatimize mapenzi ya mwili, hatukuwekwa tufanye mwili unavyotaka, hatukuwekwa na Mungu ili tutende dhambi. Tuliwekwa na Baba wa mbinguni ili tumtendee Baba wa mbinguni yaliyo mema, tumpendeze, tumfurahishe, tumtumikie asubuhi, mchana, jioni, usiku, majira yote, ujana wote mpaka uzee wote. Ndio sababu wanasema tafute muumba wako siku za ujana wako. Mtafute muumba wako siku za ujana wako. Mtafute muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mtafute Bwana Mungu wako siku za ujana wako. Haleluya, haleluya. Na keti kama wewe, mtafute muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Tafuta Yesu kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya zinakuja, siku za kuangamizwa, siku za kupotezwa, siku za machozi, siku za kulia, kilio cha kusaga meno. Ndipo anasema sasa mtafute muumba wako kwenye ujana wako. Ujana wako usitafute uganga, ujana wako usitafute uchawi, ujana wako usitafute mambo ya giza, usitafute uasherati na uzinzi. Ujana wako, usichana wako, tafute Yesu. Haleluya! Mtafute Bwana maisha yako yote kijana. Mtafute Bwana na nguvu zote ulizonazo. Haleluya! Usitafute kumkasirisha Bwana Yesu, kumpendezesha Bwana Yesu, kumfurahisha Bwana Yesu. Anasema dhambi ni uasi. Haleluya! Dhambi ni uasi.
Acha dhambi, acha dhambi. Na siku hizi ni adimu sana kusikia acha dhambi kanisani. Kukemewa kemewa hivyo imekuwa adimu. Si washarika watakimbia, sadaka zitapungua. Bora sadaka zipungue kabisa, lakini watu waende mbinguni. Haleluya, haleluya. Inawezekana tulipoanza kuhubiri habari ya mambo haya, umeona kama kuna watu wamepungua pungua kwenye ibada eh? Umeona kama wamepungua pungua eh? Aha. Yaani kizazi cha sasa kukemea dhambi watu hawataki. Watu wanataka mahubiri ya Bwana akubariki, pokea, pokea baraka. Sasa unapokeaje baraka huko gizani? Walio gizani hawawezi kubarikiwa. Ili ubarikiwe, njoo kwenye nuru ya Bwana Yesu. Njoo kwenye nuru ya Bwana Yesu. Bwana atakubariki baraka zote kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana wetu ni nuru, atakubariki nuruni. Hatabariki walio gizani, bali walio nuruni. Haleluya, haleluya. Toka kwenye giza, toka kwenye dhambi, toka kwenye uovu, toka kwenye ubaya, toka huko, njoo kwa Yesu. Acha dhambi. Jana alisemaje? Tubuni basi mrejeshwe, mpate burudisho, burudisho. Tubu dhambi zako, tubu uovu wako, tubu. Inawezekana umekuwa ni kijana ambaye unatumiwa na shetani. Kila binti ukimwona lazima umwingilie, kila binti ukimwona lazima umwingilie kimwili, kimapenzi, kishetani, kipepo. Toka huko kwa jina la Yesu. Acha kuchovya chovya wanada wa watu. Haleluya. Ukasirike, ukubali shauri yako. Haleluya. Ukiacha kuja kesho kwenye mkutano, shauri yako, tunafungasha tunaondoka. Haleluya. Hata hii sisi tunaweza tukafanya hapa, hata uwanja ukiwa mweupe tunaimba tu, tunaimba tu afu tunahubiri. Kule nilikoanzia injili kule Rufiji, nilikuwa naweka spika zangu hapo nahubiri tu hapo nahubiri, watu wanakaa kule, yani hakuna mtu, uwanja mweupe na chapa injili kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Kati ya vitu nataka kupende sana kwenye moyo wako, penda kukemewa juu ya dhambi. Furahia kukemewa juu ya dhambi. Cha pili, furahia kulipokea neno la Mungu sana. Haleluya. Anasema uasi, dhambi ni uasi, dhambi ni uasi, dhambi ni uasi. Tuache uasi, acha uasi, acha. Njoo kwa Yesu, tumikia Yesu, usimwache Yesu, usimwache Yesu. Haleluya. Usifuate uovu, usifuate mwili. Mwili una tamaa, mwili una matendo maovu, mwili unatamanisha, mwili unavutia kwenda kwenye dhambi. Hauwezi kukuvutia kuja hapa usiku, hauwezi kukuvutia kwenda ibadani, hauwezi kukuvutia kumtumikia Yesu. Unakulazimisha kwenda kwenye dunia, kwenye dunia, kwenye uovu, kwenye ubaya, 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 ubaya. Lakini Roho wa Bwana kazi yake ni kukupeleka kwa Bwana, kumtumikia Bwana, kwa sababu nia ya Roho ni uzima na amani, lakini nia ya mwili ni mauti. Umepata hiyo? Umechukua hiyo? Mbona kule nyuma kule hamsemi? Kule nyuma kule kabisa. Haleluya, haleluya! Umechukua hiyo? Sema nimechukua. Chukua kwa jina la Yesu. Pokea kidonge hicho, pokea sindano. Acha uovu, acha dhambi, acha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kijana, simama imara kwa Yesu, kijana mzuri. Haleluya, atukuzwe Bwana. Naam, acha uovu. Sikiliza, wakati mwingine dhambi sio mpaka utende. Yesu anasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Sasa angalia kizazi cha sasa, shetani alivyowapatia, shetani anavyoonea, anakuletea kadada kamevaa, kadada kazuri, alafu kamevaa kamenguo zimebana, kila kitu kiko wazi. Sasa hujaokoka, unaachaje kutamani? Unaachaje kutamani?
Wanaume, kuanzia leo uache kwa jina la Yesu. Toka huko kwa jina la Yesu. Njoo kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Shetani ana mbinu zake ili uingie kwenye dhambi, atakuletea wadada. Sasa ukiingia kule mjini ndio kabisa. Afadhali huko kidogo wanavaa kanga. Angalau wamejistiri, lakini bado wapo, nimewaonaona mmoja mmoja. Atakuletea mdada anameremeta, anameremeta, alafu ukiangalia hujaoa, na inawezekana hujaoa ukawa, inawezekana umeoa ndo afu ndo tamaa zikawaka kuliko hata asiyeoa. Unajua, nikupe siri hiyo. Yaani ambaye hajaoa anaweza akawa na uvumilivu, lakini aliyeoa anaweza akawa na tamaa kuliko ambaye hujaoa. Yesu atusaidie sana. Aliyeoa si ameshaonja? Kama hujaonja na kuomba na kuomba, tulia hivyo hivyo ulivyo, usianze kuonja onja. Haleluya kijana, haleluya. Ukishaonja asali, asali ni tamu wewe. Haleluya. Nakupa uwazi, nakupa ukweli. Wewe kama unacheka shauri yako, lakini ukweli ndio huo. Tulia na Yesu kijana, tulia na Yesu dada. Haleluya, haleluya. Shetani anafanya mbinu, analeta vya kutamanisha tena kwa kulazimisha. Anapita mara ya kwanza, mara ya pili. Utaki kuangalia, utaangalia, upende usipende. Ukiingia kwenye daladala wapo, ukienda kanisani wapo, ukienda nyumbani wapo, barabarani wapo, sokoni wapo, ofisini wapo, kila mahali shetani anawapitisha pitisha. Jitahidi kwa jina la Yesu. Waliookoka watamani kwa jina la Yesu. Waliookoka hata ukae uchi hapo, wanakutazama, wanakulilia tu, yaani wanakuhurumia. Haleluya. Kuna wadada wanakuja kanisani, eti anakaa benchi la mbele, anakaa ng'alu, anafikiri watumishi watumishi walio sio okoka watatamani. Lakini waliookoka macho, anakuangalia tu kodoo. Hamna shida kwake, anakuangalia tu, anakuangalia sawa sawa. Haleluya. Waliookoka watamani, haleluya. Waliookoka hakuna kutamani kwa jina la Yesu, haleluya. Tamaa ikija anaizima, inaweza ikaja akaizimisha. Naambia tulia kwa jina la Yesu, tulia tamaa. Haleluya, haleluya. Dhambi ni uasi, mawazo mabaya ni dhambi. Dhambi inaanzia kwenye mawazo. Jilinde, jiepushe na mawazo mabaya. Ukimwazia jirani yako mabaya, tayari umeshaingia kwenye dhambi. Ukimwazia kwamba ashindwe, kwamba aharibikiwe, umeshaingia kwenye dhambi. Haleluya, haleluya. Sasa hivi hapa unamwangalia kwa macho mabaya, unamkasirikia, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi, kwa sababu mpango wa Mungu tupendane, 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 tupendane. Ukichukia mwenzako umefanya dhambi. Mwenye chuki ni shetani. Shetani ndio limejaa chuki chuki. Shetani lina chuki mpaka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Acha dhambi, mwambie jirani yako acha dhambi. Haleluya. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa aziondoe dhambi, na kwake hakuna dhambi. Yesu alijidhihirisha, yaani Mungu alijidhihirisha katika mwili ili aziondoe dhambi, na kwake hakuna dhambi. Ndio sababu anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yeye ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Wewe nakwambia utakuwaje mtakatifu duniani hapa? Tunakuwa kwa uweza wa Bwana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Bwana yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Kuokoka inawezekana, eh? Sema inawezekana. Kuokoka inawezekana. Haleluya kijana. Wacha tamaa zako, acha tamaa zirudi nyuma. Wewe nenda na Yesu, ziambie tamaa kwenda nyuma, tamaa, mimi nakwenda na Yesu. Msalaba mbele, Dunia nyuma, msalaba, imba, hey, hey. Alafu kamwe mbele ninakwenda, ninakwenda mbele. Hey, dunia irudi nyuma, wewe nenda mbele kwa jina la Yesu. Songa na Yesu. Haleluya. Anasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kila atendaye dhambi ni wa Shetani. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Anayetenda dhambi maana yake hamjui Mwokozi, hamjui Mungu, maana yake amemkataa Muumba. Maana yake kutenda dhambi ni kusema Mungu si kitu, si chochote huyu Yesu, ila shetani ndio kitu. Unamfurahia shetani. Nakwambia taratibu uelewe. Haleluya. Haleluya. Mnaopita pita naomba mnyamaze, sikiliza neno, acha kupita pita. Bwana Yesu asifiwe. Tulia usikie neno la Mungu. Kwa hiyo dhambi ni uasi, usifanye dhambi. Umemwasi Mungu. Unamfurahisha shetani. Kwa sababu anayefanya dhambi, Biblia inasema ni wa shetani. Ni wa shetani. Lakini anayefanya ya utakatifu, huyo ni wa Mungu. Huyo ni wa Mungu. Amen. Anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na roho ya dhambi hao ndio wana wa shetani. Kasema pale mwisho pale pale kwenye mstari wa ngapi? Wa 9 eh? Angalia pale mstari ule wa 9. Na mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Imeisha hiyo. Upende usipende. Kama umpendi ndugu yako wewe ni mdhambi, kwa sababu una chuki ambayo chuki ni ya shetani, ni roho. Chuki ni roho, upendo ni roho. Umenielewa? Haleluya. Chuki ni roho, upendo ni roho. Sasa ukiwa na chuki una roho ya shetani, ukiwa na upendo una roho ya Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Haleluya. Mungu ni upendo, Mungu ni upendo. Biblia inatuambia Mungu ni upendo. Halafu shetani ndio chuki, chuki. Kama uko hapa na unamchukia mumeo, mkeo, unamchukia jirani yako, unamchukia mtu wa dhehebu jingine, wewe hujaokoka na hujui unakoenda, wewe ni sifuri. Njoo kwa Yesu. Wengine wanachukiana tu kwenye madhehebu. Unamchukia dhehebu lako mwenzio, Mkristo mwenzio, unamchukiaje? Mungu ni upendo, sio chuki. Mungu ni upendo. Haleluya. Shetani ndio mwenye chuki na mabaya. Acha mawazo mabaya, mawazo ya kutaka mwenzio akose mafanikio, mawazo ya kutaka mwenzio aharibikiwe, mawazo ya kutaka mwenzio achanganyikiwe. Mawazo hayo ni mabaya, mawazo hayo ni ya shetani. Mawazo ya kutaka kumwona mwenzako haendelei, hayo ni mawazo ya kishetani. Acha hayo mawazo. Mawazo ya kutaka kufanya mabaya ni ya shetani, yaachilie mbali. Tafuta mawazo safi. Tafuta mawazo safi. Inawezekana mwingine umekuja hapa, kuna binti unammendea mendea hapa. Wacha hayo mawazo kijana. Unaweza ukamwona kijana yuko hapa wa kike au wa kiume, kumbe lengo lake kila siku anamvizia mtu hapa. Wacha kuvizia watu hapa, vizia, mvizie Yesu kwenye huu mkutano. Haleluya. Mvizie Yesu, mvizie Yesu, mpate Yesu, uondoke na Yesu. Mvizie Yesu, mpate Yesu, uondoke na Yesu. Mabinti wazuri wapo tu, hawaishi mpaka Yesu anarudi. Yani watazidi kuzaliwa wazuri, wazuri, wazuri. Usitamanishwe tamanishwe kijana mwenzangu, na mimi bado kijana. Haleluya. Usitamanishwe tamanishwe, wazuri hawaishi. Haleluya. Kama hutaki kuniamini, nenda kamuulize Suleimani huko aliko.
Yule Suleimani kwenye Biblia alioa watu wanawake 1,000, sijui na zaidi, 1,000, 200, 100, 200, 300 mpaka 100, alafu hakuridhika bado, akasema oh, oi, dunia yote ni ubatili, hii ni kujilisha upepo. Nimeoa, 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 sasa kumbe kujilisha upepo. Akarudi, alafu matokeo yake wakampeleka kwenye miungu kabisa, heshima yote kwisha. Unakubali, unakataa? Mbona useme amina ya nguvu? Haleluya! Huyu ni mtu alikuwa tajiri, ana hela ya kutosha,